Ndio maana nimekuita ili tukaweze kujadiliana, tuone tutafanya nini.
Samahani bosi.
Sijaandika date, boss.
Enda uandike tarehe tafadhali. Sasa Bwana HR, hebu kwanza naomba uniletee zile rekodi za fedha ili tuweze kujadiliana sasa.
Yes. Okay, dakika moja boss.
Nitakwambia kitu.
Kitu gani iko?
Wamjua huyu Elisha?
Elisha huyu mmoja yule.
Elisha James.
Yule mzito hivi kiasi hivi.
Yule yule Elisha huyu mmoja huyu James.
Ha? Kafanyaje tena?
Ah, amekuwa maskini, maskini, maskini kabisa yani.
Maskini kafanyaje? Ai, maskini. Ai, hata unanifanya nashtuka.
Amekuwa mchafu.
Mchafu.
Nakwambia hujamuona wewe?
Sijamuona tu, nimesikia fununu tu pekee.
Ah, amekuwa yani hata sielewi. Alafu nasikia alikopeshwa tu 200K na boss.
200K, mbona mingi hivyo?
Na anashindwa hata kama alizifanyia nini.
Ai, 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 hiyo ni hasara kubwa sana hiyo bwana.
Kama nilivyokwambia, rekodi zangu za kifedha sio nzuri, kwa sababu kuna watu wawili ninawadai pesa yangu nyingi tu. Wa kwanza namdai 200,000 na mwingine namdai 150,000.
Mume wangu hiyo pesa yote kwenye unapokea.
Unajua, lakini hela zangu hawajaniregeshea. Nitafanya nini mimi bila pesa, mke wangu?
Hey, lakini.
Habari ya asubuhi. Salama, salama, umelala vyema? Nimelala salama, nashukuru.
Kabisa boss. Good morning.
Yes, Bwana Joseph, morning to you. How are you?
I'm good. Na umefika mapema leo.
Karibu. Nimefika mapema leo.
Lakini leo bosi. Guess what?
Eh?
Guess what?
I can't guess.
Ah, bana. Kwani ukumbuki uliniambia nifanye nini wewe?
Jana nilikutuma.
Nilifika hata sikumaliza dakika 30.
Ehe.
Niliwapigia simu hao wanaume.
Wakasemaje?
Sasa huyu mmoja aliniambia leo anakuja ofisini akuone.
Alikwambia nini?
Lakini ukiona akikwambia anakuja ofisini, mimi sina shaka na yeye.
Kwa hivyo unataka kuniambia?
Vile nilisikia anaongea na tabasamu.
Ehe.
Bila shaka ni kama pesa yako anayo tayari.
Basi mimi nitafurahi. Iwapo atakuja hapo ofisini kuniletea pesa, nitafurahi sana.
Naye sawa bosi. Naye huyu mwingine aliniambia hivi. Sasa yeye anakufuata mpaka nyumbani, anakufuata nyumbani.
Sasa mambo ya nyumbani na pesa aliniomba akiwa kwa ofisi, wapi na wapi?
Tulia bosi, nikwambie. Hata usipandwe na moto. Nakwambia hivi, huyu jamaa ukiona akitaka kufuata nyumbani, hata pengine anakuja na kazawadi huko nyumbani, hakutaka kuja ofisini. Mimi nashukuru.
Basi ni sawa. Mimi nashukuru sana ni kwa ajili ya kazi ambayo umefanya. Na kwa hiyo mimi nikutakie tu kila la heri, tungoje ile pesa.
Si nilikwambia usikuwe na hofu.
Sawa. Siwezi kuwa na hofu.
Asante bosi. Asante kwa muda wako. Acha nifike nishughulikie zile vitu, zile bidhaa.
Nami pia nimeshukuru. Wakati mwema.
Aya.
Balnuri, habari yako?
Nzuri.
Salama.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Ndiyo, nilipata simu yako kutoka kwa HR ndio nikaona nifike haraka iwezekanavyo.
Ni kweli usemayo, maana nimekungoja sana kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Ile pesa ambayo nilikukopesha muda ule uliopita ndio nilikuwa nahitaji.
Ndiyo, nimekuja na hiyo pesa Nije nikupatie na nikwambie kuwa nashukuru sana kwa muda wako ulionipatia na pole kwa kukucheleweshea fedha yako.
Unajua nimekaa nikifikiria kampuni yangu sasa hivi haiko sawa kifedha, na ndio maana nikaagiza haraka upesi ili niweze kupata fedha hiyo, na ulichelewesha sana, lakini venye umesema umekuja nayo, naomba tu nikabidhi fedha zangu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Sawa. Asante.
Mimi ninashukuru, acha niamini kuwa ipo sahihi kwa sababu sitahesabu.
Ndio, iko sahihi na salama na iko kamili.
Ninakuamini.
Sawa.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.
Asante pia.
Sawa.
Wakati mwema.
Karibu ukae.
Asante.
Haya.
Habari za siku?
Mzuri labda za utokako.
Nitokako kwema.
Hey, kumekuwaje mume wangu?
Nashukuru Mungu.
Hey,
Kumekuwa kuzuri. We, nisikwambie.
niambie.
Nilikwambia kuna watu nawadai. Sasa yule ambaye namdai 150,000 ameniletea pesa zangu zikiwa kamili.
Hey, mume wangu nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Ehe.
Na yule mwingine amesema atakuja hapa nyumbani. Sasa namsubiri akuje tu. The moment atafika, amini usiamini.
Hodi.
Karibu. Karibu ukae.
Asante za saizi.
Habari yako?
Nzuri.
Tuko wema.
Elisha James, kitu nataka ni pesa.
Ya ndo mimi. Bila salamu.
Hey, mume wangu, si mwanzo namsalimia.
Salamu sio muhimu kama vile ambavyo pesa yangu iko na maana katika dunia.
Lakini mume wangu sikuwe hivyo, mwanzo msikilize na msalimie.
Hela yangu.
Bosi wangu. Nasema asante sana kwa kunikopesha ile kiwango cha pesa.
Hata mambo ya kushukuru, kitu nataka ni pesa yangu.
Mume wangu sikuwe mkali hivyo.
Sasa kusema kweli sijapata pesa. Sijapata pesa.
Hujapata pesa kivipi?
Bado sijapata pesa bosi wangu.
Yaani baada ya miaka yote hii kukupea mimi kiwango cha pesa. Shit.
Zile pesa ambayo ulinipea nilisaidia mdogo wangu alikuwa anaumwa sana nikampeleka India. Sasa ana afadhali kwa nafuu, ana nafuu. Ndio ni heri yangu hiyo. So zile pesa zote sasa zimetumika. So naomba unipatie muda angalau wiki moja. I hope nitakuregeshea tu. Please nakuomba bosi wangu.
Yeah?
Punguza hasira mume wangu.
What are you telling me? Unaniambia nini wewe?
Unipatie muda mimi nitakuregeshea.
Muda gani unataka Elisha? Wewe unajua ni jinsi gani kampuni yangu haiwezi kuwa bila pesa. Pesa ndio kila kitu kwenye hii dunia.
Ni hivyo bosi wangu. Lakini nakuomba bosi wangu, nakuomba please. Nipe tu one week. Nitakumaliza
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
nifanye nini?
Hey, mume wangu ona, mwangalie tu mavazi yake venye yuko, mwangalie hali yake.
kabisa. Nimefilisika mimi.
Mali tunayo hapa ya kutosha. Hii mali yote mume wangu.
Wewe unafikiria nikimpatia siku 7 ataniletea pesa zangu?
Kabisa bosi wangu.
Mume wangu, hata unaweza msamehe, si lazima hiyo pesa hata turudishie mume wangu.
Nakuomba bosi wangu, please.
Elisha, ninakupea siku 7.
Yeah. Asante sana.
Usiponiletea pesa yangu, get out. Get out.
Mume wangu, mume wangu subiri
Get out.
Sawa sawa
nikwambie.
Get out.
kabisa.
Mume wangu,
Samahani, samahani.
No, sit here.
ngoja mume wangu, mbona ukuwe hivyo?
Get out. What I need is money, babe. Nothing else. I need money. I cannot do without money. You know that.
Najua mume wangu.
Nimempatia siku 7, asiponiletea pesa.
Safi sana, mambo vipi?
Poa sana.
Uliko natoka, si ndio?
Mimi hata niko natoka na pesa sokoni.
Eh.
Eh.
Basi na jambo nataka kukwambia.
Jambo lipi? Tuweza ingia ndani tuweza.
Ah, hapana, hapa pa tayari tu.
Kwa hivyo si jambo la muhimu sana.
Hapana, si muhimu sana.
Sawa, waweza kuja tukakaa tu hapa.
Ah, alhamdulillah.
Niambie, za masiku
Safi sana, sijui zako.
zangu si mbaya.
Sasa mimi nimekuja hapa jambo.
Lipi?
Kuna bosi ananidai
Pesa ngapi hivi?
200K na ameniambia kuwa anahitaji hizo pesa mara hii. So kama nije kwako ili uniazime, then mimi nikipata nitakuregeshea. Pesa ya kwamba kama uko nayo niseme.
Hujafanya jambo mbaya kwa sasa, lakini kwa sasa mi mwenyewe sina pesa zozote.
Yeah.
Nilizokuwa nazo jana niliwatumanisha wadogo wangu nyumbani. Sasa sijui nikwambie vipi, nikusaidie vipi kwa sasa, lakini ningelikuwa nazo ningekupa.
Wazazi wako hawako pia wameenda job.
Kwa sasa hawayuko, walitoka asubuhi wakaenda zao kazini.
Wazazi wako sasa.
Eh.
Sasa niende wapi tena? Okay, asante kwa kunikaribisha, lakini sasa hii ngoja niende kwa mifuko yangu nicheki maboi wengine huko. Mabeste wangu wengine waulizie kama wako nayo. Then wanazima angalau bana, ni huyu bosi bana ananisumbua kabisa yani, na ni mkweli yeah, so acha tu niende zangu.
Nakuelewa, lakini kwa sasa usife moyo, utasaidika. Nenda tu jaribu, utasaidika. Ningelikuwa nazo ningekupa.
Au sio?
Ningekupa zote zile ningekuwa nazo, lakini kwa sasa sina. Ndio.
Okay, sasa basi wewe wahi, acha niende zangu mimi.
Sawa.
Ah, poa.
So tutaonana.
Au sio?
Na takia la heri.
Asante.
Yo, Nino.
Odi. Wenyewe. Odi.
Yo, Nino.
Ah. Za masiku.
Asubuhi yote unaraukia watu bwana.
Ah, sio hivyo bana.
Ehe.
Za masiku.
Nzuri bwana, karibu.
Ah, asante sana.
Lipi ligeni ndugu yangu?
Ah, kwanza nashukuru Mungu ananilinda daily
Ehe. Mungu anasaidia.
kabisa, lakini kuna jambo ambalo linaniumiza moyo kabisa.
Ehe. Jambo gani hilo ndugu yangu?
Kuna bosi mmoja ambaye ananidai.
Anakudai bosi.
Ananidai 200K na zile pesa kusema kweli nilizitumia kusaidia madogo zangu alikuwa ni mgonjwa, nikapeleka India ya 200,000.
Ehe. Eh. Yeah. 200,000. Ehe, sasa.
Lakini sasa anahitaji ile pesa na sasa sijapata.
Hujapata 200,000.
Ya, so nimepitia mabeste fulani hivi akina Tabitha ya, lakini wakasema hawana.
Sasa. Ehe. Sasa wewe ehe.
Sasa ndo nikafikiria sasa kuna beste wangu ambaye tulisoma pamoja high school, acha nimpitie huyo, sidhani kama atakuwa hana.
Ehe.
So nimekuja sasa, kama kuna kiasi chochote cha pesa chochote tu yani, nitashukuru sana yani.
Chochote tu. Eh. So wewe umekaa tu ukatafakari ukaona hapa ndo bado unaweza kuja kuokota pesa rahisi rahisi ukaondoka tu.
Hapana, sio hivyo bosi,
Ehe. Hebu mwekee chai kidogo.
sio hivyo bosi wangu yani.
Ehe. Eh.
Yani mimi ukinipea ile pesa then mimi muuza makaa nitahangaika hangaika, alafu mimi nitakuregeshea.
Ehe. Eh. Ehe. Sasa unajua ndugu yangu unachonieleza mimi hata sioni kama unanieleza jambo la maana.
Eh.
Kwa nini? Si ulikopeshwa 200,000?
Ati?
Si ulikopeshwa 200,000?
Ya.
Umeshindwa kuregesha 200,000. Sasa mimi nikikukopesha utaniregeshea kweli? Ama itakuwa ni hiyo mtindo unakopa unalipa unakopa unalipa, the cycle continues.
Nitakupea tu, mimi nitakuregeshea mtu wangu kabisa.
Hapana, wewe si mara kwanza ulikuwa na doo ulizipeleka wapi?
Silitibia nini ndugu zangu.
Hapana, mimi kukopesha pesa ndugu yangu siwezi kukopesha juu mimi hii mambo umekuja nayo naona kama unataka kuniambukiza ufukara wako sasa. Kaa chini.
Usiseme hivyo bana, unaniumiza. Usema ni fukara mimi. Hata sawa, naonekana fukara, lakini usiniambie huyu ni kama rafiki yangu.
Eh.
Usiseme hivyo bana.
Urafiki na masuala ya pesa ni tofauti. Hatuwezi leta masuala ya hela hapa na urafiki. Wewe wenzako akiwa anasoma ulikuwa wapi?
Kwa Shule mazee nilikuwa nakuibia chakula na kupea mazee. Nilikuwa na safu chakula na kwa nini mambo mingi sana lakini
Hayo yaliisha shule ndugu yangu. Sasa hapa tuko ni masuala ya hela, mimi siwezi kukopesha. Wewe enda kwenye utaenda, wewe utafakari kwenye utapata pesa.
au sio?
Mimi nilitumia akili nikakuwa tajiri. Wewe ulitumia matope.
Siongee naye mume wako.
Ah, kishasema ashasema.
Anua.
Niseme nini tena?
Ni mtu mzima bichwa kubwa, una ubongo huko ndani ama ni tope lakini wewe?
Hamna hamna taabu.
Sasa kikopesha tojua wewe utarudisha. Maana tukupe.
Hapana, mimi nitampea pesa, mimi nitampea.
Eh. Sasa fanya hivi ndugu yangu, mimi naona ni kama unanipotezea muda na vitu vya kuongea na mke wangu.
Mimi hata pesa.
Wewe toka tu uondoke kwa hii nyumba. Usije ukakaa hapa ukatuambukiza ufukara wako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sasa nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiza?
Ukifanya jambo baya huwa wajifanyia, na ukifanya jambo zuri pia vile vile wajifanyia. Na venye umeniambia hiyo vyote hivyo, nashukuru sana.
Sasa sikiza. Na siku zote jua hivi kwa dua la kuku alimpati mwewe. Toka na utembee na ufukara yako. Sio irudi hapa tena. Shenzi sana wewe. Mtu mzima unashindwa kutafuta pesa unakuja kuombaomba ovyo ovyo hapa.
Safari njema.
Wewe enda tu, tembea tu. Endelea.
Unajua pesa, wewe hujui tu. Hujui tu.
Karibu.
Mimi
Ah, karibu.
asante sana. Za masiku.
Nzuri, labda za utokako.
Nzuri kabisa.
Ah, karibu kae.
Jambo bosi.
Nadhani siku 7 zimeshaisha. Leo ndo siku ya 7. Ninahitaji pesa zangu. Sasa hivi usio umekuja na hadithi zako za bunuwasi, Elisha. Nataka pesa zangu.
Bosi wangu.
Zile 200,000 nilizokupatia ndio nazihitaji sasa.
Bosi wangu. Hebu nitazame hivi. Nitazame.
Nikutazame nini? Uliniambia baada ya siku 7.
Acha nikwambie hivi. Nimezunguka kila nyumba huko kwa tafuta marafiki ili wanikopeshe angalau ili nikupee wewe. Lakini nimekosa. Nimeenda tu kwa MCA, kwa governor, lakini wamenitupilia mbali. Kana kwamba wanijui.
Wewe kutangatanga is none of my business.
Na zile pesa sikutumia kwa njia mbaya. Nilisaidia nini mdogo wangu alikuwa anaumwa sana, nikampeleka India mimi. Tulienda sote kabisa mpaka saa hii. Nateseka mtu wangu, nateseka mimi.
Hey, mume wangu, usiwe hivyo.
What are you telling me?
Ukicheki hivi nilivyo mimi, mavazi yangu hivi nilivyo mimi, nateseka mimi.
Mume wangu, hata ona hali yake inazidi tu kuendelea jamani, nakuomba tu msamehe mume wangu.
Hai? Kabisa yani
Nimsamehe
Msamehe tu, haina shida. Hiyo pesa haitafanya tuendelee sana, lakini tukimsamehe Mungu atatubariki na atatuzidisha na mali ingine.
chakula chenyewe mpaka tidi charge kabisa. Tidi charge ndio nikule mimi. Eh? Na nakula hii mihogo tu kabisa. Tena kwa bahati mbaya sili kama nakula kama kuku mimi. Eh? Nakula makombo mimi. Nateseka mtu wangu mimi, no. Bosi wangu, nateseka kabisa. Wewe hujui tu. Ungefungua moyo wangu mimi nateseka wewe.
mke wangu.
Niambie.
I say
Unafikiria mimi nikichukua jukumu la kumsamehe huyu nitapata pesa zingine?
Mungu atakubariki mume wangu, haitaharibika, utazidishiwa tu.
Mipango yangu si itaharibika mimi?
Si unajua Mungu atatubariki.
ipo siku. Mungu peke yake na anajua kesho yangu mimi. Ipo siku mimi. Mitaani, mitaani, mitaa yote kabisa hii.
Mume wangu, usisahau penye anaendelea tu kwa hali yake, tunastahili tumsamehe hiyo pesa, na the moment tumeendelea na kumsamehe, Mungu atatuzidishia na tutapata pesa mingi sana. Kuomba msamehe hiyo pesa kidogo, na tutapata ingine mingi. Sawa mume wangu.
Kabisa, kabisa, yani kabisa. Ai.
Elisha, Elisha,
Ai.
usilie.
Ai.
Najua jinsi ambavyo wewe ulikuwa mwanabiashara, lakini biashara ikaja, ikaisha, ikadorora.
Kabisa.
Na vile vile kipenzi mke wangu ameniomba niweze kufanya jambo. Hivyo basi, mimi ni binadamu, nina moyo wenye nyama, nina moyo unaopondeka.
Kabisa.
Matumizi ya fedha ambazo nilikukopesha yamedhihirisha wazi ulitumia pesa zangu vilivyo.
Kabisa, yes.
Sasa basi Elisha, Mimi nimeshakusamehe.
Hey, mume wangu.
What? Nimeshasamehe.
Ah, afadhali hivyo umemsamehe.
Oh, Jehova Jireh Shammah. Umenisamehe?
Nimeshakusamehe.
Umenisamehe bosi wangu, asante sana bosi wangu.
Usipige magoti.
Asante sana bosi wangu.
Hapana, hapana, hapana. Elisha, Elisha, keti, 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 usijali.
Asante sana bosi wangu ya kunisaidia. Ai, say, ai. Alhamdulillah kabisa. Ai, say.
Mimi pia ni binadamu, nina roho yenye utu. Elisha, na kwa sababu umenieleza kuhusu hali za kiuchumi na pia njaa imekuzonga, naomba tu ukitoka hapa upitie store. Kuna mtu atakupatia vitu na vitakusaidia.
Nashukuru sana.
Elisha, kumbuka kama nilivyosema, mkono ambao unatoa ndio mkono unaopokea. Mimi nilitoa hela yangu, hivyo basi ninaamini Mungu atanipea pesa zingine. Hivyo basi enda kwa amani, deni lako nimelisahau.
Acha kuambia kitu kimoja bosi wangu. Ukifanya jambo baya huwa wajifanyia, na ukifanya jambo zuri pia vile vile wajifanyia.
Ni kweli.
Venye umenifanyia mambo mazuri, ase Mungu
Usisahau kupitia store uchukue vitu ambavyo vitakusaidia.
nashukuru sana.
Babe,
Niambie mume wangu.
I love you so much.
I love you.
Usisahau kupitia store tafadhali, ili wakupee vitu ambavyo vitakusaidia.
Asante sana, asante sana bosi wangu.
Hey, mume wangu, kwani venye amefurahia.
Babe, nimeona tu nimsaidie.
Niambie.
Kuna nini?
Yaani bosi wangu ananipelekesha kuhusu doo yake.
Ah, bro.
Alafu mimi nakudai 1000, unatembea na UDM, si ndio?
Sawa sawa sawa, mimi do yako nitakutafutia.
Unatumia pesa yangu vibaya, si ndio? Nataka pesa yangu.
Sasa tunatumia pesa yako vibaya, pesa yako mimi nitakutafutia bro.
Sikiliza kwambia, nataka pesa yangu.
Babe, unadaiwa hapa 1,000 na tulikuwa tumeenda wapi?
Babe, ni kweli lakini huyu ananifananisha.
Anakufananisha
Unasemaje wewe?
Bro.
Nitatoa shingo mtu wangu. Shingo na ndio shingo hiyo.
Ah.
Unajua vizuri mimi. Utanipa pesa unipi?
Bro, nitakulipa pesa yako bro. Ah!
Jamani, saidieni! Anamuumiza!
Wewe.
Nauliwa! Mzuie!
Bahati yako sana bro. Bahati yako sana wewe bro.
Hebu tulia, tulia, shida nini? Shida nini? Hebu tulia, tulia, tulia.
Tuberculosis wewe. Unaleta ujinga hapa.
Shida nini ndugu yangu?
Pole pole pole. Mke wangu nisaidie na simu yangu haraka. Hello daktari. Samahani, nakuomba hapa kwangu dakika moja tafadhali. Wewe njoo, wewe njoo. Jikaze tafadhali, daktari wangu anakuja tafadhali.
Binadamu hawana huruma kabisa.
Karibu, karibu daktari.
Oh boss, what had happened?
Yes. Kuja, kuja.
Oh.
Habari yako bwana?
I'm good, I'm good. Now, acha nimshughulikie pole pole.
Mshughulikie, mshughulikie. Tutaonana baadaye.
Nini imefanyika?
Amepigwa.
Amepigwa. Oh. Pole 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 pole, utakuwa sawa bro. Let us. Aha. Hapa boss.
Yes, daktari.
Naona hapa ni tu maumivu tu kadogo tu. Shika hapa, shika hapa.
Jikaze, jikaze, jikaze kijana.
Mkono, mkono.
Ah, jikaze tu.
Ah, sawa sawa sawa. Sawa, ekelea mkono hapa tu kidogo tu.
Kanajitetea kaniumiza mkono.
Ah, nini imefanyika wewe hapa hivi mkono?
Teke hilo.
Haya, shika hapa, shika hapa.
Teke hilo.
Unanifundisha kazi ya udaktari?
Ah, si ndio sasa kama atakuwa umeumia hapa utakuwa na kazi rahisi sana. Now in
Nikusaidie.
pole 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 pole.
Ah, jikaze, jikaze, jikaze.
Aha, that's good. Now, boss, naona hana maumivu sana hapa.
Yes, daktari.
Tu ile amegongwa, but kuna dawa nitamwandikia hapa.
Ndio.
Nitampea, atakuwa sawa.
Sawa. Ni sawa.
So jina, kuna mke wake labda ama rafiki anaitwa Baraka.
Anaitwa Baraka.
Aha, Baraka, ID number
Yes.
Hali yake naona
Itaimarika.
itaimarika, huyu hajaumia vile, lakini maumivu yakizidi pigie daktari.
Asante sana daktari.
Sasa hizi dawa hii atakuwa anameza moja kwa siku.
Ehe.
Hiyo ni ya kupunguza maumivu.
Sawa.
Juu kwa hii pale ile part imeumia, utakuwa na mpaka hii. Zikika hapa sana inaweza tatizika. So mpige polisi sasa hivi.
Ni sawa.
Asante.
Ninashukuru sana daktari.
Asante.
Wakati mwema.
Thank you so much.
Asante sana.
Mbarikiwe.
Amen. Haya, sawa.
Thank you so much.
Haya. Sasa karibuni sana. Hapa ndio nyumbani. Tumepatwa na hilo jambo lakini sawa. Hakujaharibika jambo. Naombeni mkae tafadhali. Mnaweza mkanieleza kimetokea nini hasa ndiposa ikampelekea yule kijana kuwa hali ile?
Mimi nilikuwa niko katika shughuli zangu. Na nikawa katika huko nani sokoni, kuna kitu nilienda kufanya. Na sasa nikiwa njiani nikasikia kelele za mwanadada. Nikajaribu kujongea kidogo mbele, nikakuta ni huyu kijana anapigwa na kijana mwingine.
Na sasa aliyefanya kitendo hiki pengine mnamjua?
Labda wanajuana na huyo jamaa kwa sababu nimesikia, nimeona wakiangaliana. Alafu mimi nimefanya tu kuchukua picha yake kwa sababu simjui. Picha yake ndio hii hapa.
Hiyo picha iko wapi? Elisha.
Elisha,
Unamjua?
Elisha.
kwani unajua mtu huyu?
Mtu huyu unamfahamu? Elisha, usilie. Najua jinsi ambavyo wewe ulikuwa mwanabiashara, lakini biashara ikaja, ikaisha, ikadorora. Na vile vile kipenzi mke wangu ameniomba niweze kufanya jambo. Hivyo basi, mimi ni binadamu, nina moyo wenye nyama, nina moyo unaotembea. Matumizi ya fedha ambazo nilikukopesha yamedhihirisha wazi ulitumia pesa zangu vibaya. Sasa basi Elisha, mimi nimeshakusamehe.
Hey, mume wangu.
What?
Nimeshamsamehe.
Ha, afadhali hivyo umenisamehe.
Oh, Jehova Jireh Shalom. Umenisamehe?
Nimeshakusamehe.
Umenisamehe bosi wangu, asante sana bosi wangu.
Usipige magoti.
Asante sana bosi wangu.
Hapana, hapana, hapana Elisha.
Asante sana bosi wangu ya kunisaidia.
Elisha, keti, keti, keti.
Ai, sei, ai.
Keti, usijali.
Alhamdulillah kabisa.
Mimi nahofia sana usalama wa hawa watu. Mimi labda niwaambie kitu kimoja. Nyinyi kaeni hapa hivi mpaka ile wakati uchunguzi utafanyika, alafu tuone kama mambo yataendaje.
Hiyo naona huenda ikawasaidia sana, kwa sababu huwezi jua huyu mtu amepanga nini.
Ni kweli, ni kweli, huwezi jua.
Okay, sawa. Sasa mimi nilikuwa na huko kwa nangojea huko. Sasa naomba niwache ili niweze kuwahi huko. Basi.
Yani kuangalia zile pesa.
Ni aje boys?
Safi sana kabisa.
Uko fresh? Ah, niko poa pia.
Au sio?
Mambo naona iko fresh hapa.
Au sio?
Ah, fresh kabisa.
Ah, karibu karibu sana bana. Uko smart sana. Shukuru Mungu, shukuru.
Asante, imekuwaje?
Alivyo hivyo tu tunaso alivyo hivyo. Kabisa bana.
Oh.
Kwa hivyo ni hivyo mtu wangu. Sijui unaitwa nani mtu wangu sijui.
Mi kwa majina mi naitwa Dennis kutoka kule Mwanza, kule mpakani kule huko Mwanza huko chini.
Oh. Yeah. Mimi wananiita Elisha wa Mavuri. Kabisa bana.
Sasa ni furaha yangu kukupata.
Nimemuona. Yule jamaa ulionitumia picha yake nimemuona mahali base zingine tuko hapa chini. Simuwezi, niko peke yangu. Yo. Sawa boss, sawa boss.
Karibuni bana.
Kuna nini?
Karibuni, kuna mazuri huku.
Vipi hawa?
Mbona mko hivyo?
Oh, semeni ama tumrarue bana sisi.
Kijana.
Wenyewe.
Sisi ni boss.
Kijana.
Boss.
Boss wangu.
Thank you for the good work.
Sawa boss.
Sasa vipi jamaa nyinyi? Sasa wapiga simu nini? Ni foto yangu nimepiga message kwa mtandao vipi?
Huyu jamaa alikuwa anamdai huyu, mbona kamfanya hivi bana?
Kijana, jua uko chini ya ulinzi wa serikali. Maneno utakayoongea hapa
Sasa wewe kama nani wewe?
Wewe kijana,
itatumika kotini dhidi ya ushahidi wako.
Unakuwa kama nani wewe? Mbona siuelewi bro?
kwani we mhalifu wewe?
Usifanye kazi yako.
Nashangaa mimi ameonyeshwa picha. Vipi vipi bro? Eh? Bosi, kuna nini bosi wangu? Kuna nini bosi wangu?
Elisha, kama ulivyosikia hapo awali, hawa ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati na uko chini ya ulinzi wao.
Eh? Nini bosi, nimefanya nini bosi?
Unatakiwa kunyamaza kimya kama walivyokueleza. Mbona ukaamua kufanya hivi?
Nilikuwa namdai bosi wangu jamaa.
Mbona ukaamua kupiga mwenzako pasi na sababu ya msingi?
Nilikuwa namdai. Mimi kafanya yeah.
Elisha, mimi nilikuwa nakudai pesa ngapi?
200K.
Elisha, mimi nikaamua kukusamehe baada ya kunieleza stori zako.
Yeah.
Mbona ukaamua kupiga mwenzako kwa sababu tu ya shilingi 1000?
Samahani bosi.
Elisha, nilikusamehe. Ulikuwa unafaa kusamehe mwenzako. Mbona ukafanya hivyo?
Ufukara tu umefanya hivi bana.
Kumaanisha unanifanya mimi nilionekana mjinga mimi kukusamehe wewe. Elisha, mimi sina la kusema. Ulikuwa unafaa kusamehe mwenzako kama vile mimi nilivyokufanyia wewe. Nikakusamehe kiasi kingi sana cha pesa. Elisha,
Kumbe please nakuomba unisamehe bosi.
nilikusamehe lakini ukavunja kabisa agano lako. Hukutaka kuendeleza msamaha.
Sana nifinya, ananifinya bosi, ananifinya bosi.
Unatakiwa kunyamaza kimya.
Alafu huyu ananiumiza huyu.
Unatakiwa kunyamaza kimya. Elisha, askari,
Please nakuomba bosi wangu nisamehe bosi wangu.
fanyeni kazi yenu.
Bosi, bosi, usifanye hivyo bosi. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo bosi wangu bana. Mimi ni fukara bosi wangu, usifanye hivyo bosi wangu.